Hauna nguvu bado. Sawa mwanangu.
Kweli kuumwa kuna faida. Leo nimemwona mama yangu akinijali tena kama zamani.
Hofu yangu ni kuhusiana na tarehe kupishana. Na Dennis sio mtoto wala Dennis sio mjinga. Asije akagundua kwamba kuna kitu hakipo sawa.
Ngoja tuone daktari atasemaje, na baada ya hapo tutaenda na plan B.
Unataka nini?
Ni hizi karatasi zinahitaji saini yako.
Mambo vipi mwana? Uko poa?
Niko poa. Karibu kae.
Asante.
Baby.
Honey.
Najisikia kula chakula kizuri. Tafadhali, unaweza kunipeleka sehemu nzuri nikapate chakula?
Aha, why not?
Nilikumisi sana.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Kila nalofanya kwa ubaya, binadamu
Sasa ni muda wa samaki mkubwa kunasa na kulipa kwa aliyoyafanya.
wanataka niteseke, ninyanyasike, kesho nizike.
Naona umeamua ulale huko huko ili ule mimba yako, si ndio?
Simu tena upokee. Ah.
Kendi! We Kendi we! We Kendi! Kila siku amekuwa mtu wa kunywa dawa tu. Nikimuuliza, oh mama, mimi hivi vidonge ni vya maumivu ya kichwa. Mara ni maumivu tu ya mwili. Sasa kuna kitu gani anakificha hapa?
Mama, makelele ya nini tena asubuhi asubuhi?
Si huyo mdogo wako. Toka amerudi mimi simuelewi. Sijui ana kitu gani anakificha. Ananipa wasiwasi.
Usijali mama, nitaongea naye. Naamini atanielewa.
Fanya hivyo mwanangu. Unaelekea wapi?
Kazini?
Kevi mwanangu. Lakini bado haujawa sawa.
Mama, nimeshapumzika vya kutosha. Sitaki kuipoteza hii kazi.
Sawa mwanangu. Lakini uwe makini.
Sawa mama.
Mume wangu, vipi?
Ndoto.
Ndoto gani hiyo mpaka unapiga makelele namna hii?
Ndoto mbaya sana. Kama jinamizi hivi.
Basi twende ndani ukalale. Twende ndani ukapumzike.
Unafanya nini hapo?
Kevi, unaenda wapi asubuhi?
Kazini.
Lakini bado naumwa.
Mimi niko sawa. Nimekuuliza unafanya nini hapo?
Nauza, mzee Tupatupa ananiachiaga nimuuzie akiwa hayupo. Ananilipa 10,000 kwa siku na bado naondoka na vichenji vidogo vidogo na jioni nabeba masaa.
Nitafanya kazi kwa bidii kuhakikisha napata pesa za kukidhi mahitaji ili na wewe ukae nyumbani upumzike.
Usijali, napenda kufanya kazi.
Sawa. Acha mimi niwahi kazini basi.
Poa.
Ah, kaka. Mambo vipi ndugu yangu?
Shwari, uko poa boni?
Safi tu. Karibu sana ndugu yangu. Umepona kabisa?
Niko poa, niko poa.
Jamaa wamekumisi sana wale.
Inakuwaje hapo?
Wamekumisi sana ndugu yangu wale.
Kweli eh?
Eh. Poa basi tupo kazini hapa.
Acha mimi nibadilishe nguo na kuja hapa.
Poa poa kaka.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.
Umekuja kunionyesha sura yako ya huzuni. Kila ukija kwangu unakuja na sura ya huzuni. Tina Gamba, una shida gani?
Kipindi ambacho nina maisha ya kawaida nilikuwa na furaha sana, lakini kipindi hichi sina furaha kabisa.
White girl, nisikilize. Katika hii dunia tunaishi kama mzani, Tina. Tunatakiwa tuishi kwa usawa, kila mmoja aijue haki ya mwenzie. Mimi naamini kama unaishi katika mali ambayo siyo ya halali, hauwezi kuwa na amani, Tina. Ndiyo, ndiyo Tina. Siri. Siri. Vipi? Kuna mtu umemdanganya kuwa una mimba yake?
Unanijua sana eti?
Come on Tina. Eh? Hakuna mwanaume ambaye atakujua kama mimi. Mimi nakujua Tina. Eh? Unanifahamu na kufahamu. Unanielewa madhaifu yangu. Eh, mtoto mzuri, eh? Why? Sikia nikwambie Tina. Kama kuna jambo lolote lile baya ambalo umeshawahi kulifanya, basi jua kama halina msamaha, litaendelea kukula kidogo kidogo. Unatakiwa kuconfess matatizo yote ambayo unakabiliana nayo sasa hivi. Hakuna njia nyingine tena. Na kama unavyojua, kuna mwanga na kuna kiza. Mwanga siku zote huonyesha nuru, Tina, lakini kwenye kiza hauwezi kupata mafanikio. Confess. Confess. Ah.
Gamba, unawaza nini? Unanistua.
Wewe ndio umenishtua.
Hebu niambie ukweli, unawaza nini mume wangu?
Hamna kitu.
Hebu sema kweli mume wangu. Shida nini? Kama ni tatizo tutatue.
Jana usiku niliota ndoto.
Ndoto tena?
Ndio. Nilimwota Zinge kanitokea. Kaamka pale alipofia, akaja akanikaba.
Nini?
Yaani kwa kweli hata mimi mwenyewe nashangaa. Yaani baada ya miaka yote hii wanakuja kunizukia sasa.
Kweli ya maajabu. Inakuwaje mambo ya kale yaje kukuinda wakati huu? Alafu hivi mke wake na mtoto wake walienda wapi vile?
Kwa kweli mimi siwezi kujua, maana ni zaidi ya miaka 20 tangu nionane nao. Lakini kwa nini umeniuliza hilo swali?
Unajua siku zote waliokufa wanapokuja hawaji wao. Wanakuja walio hai, wale wenye damu zao.
Mhudumu, lete bia. Unakuja on time, nakupenda. Haya, ongeza ongeza, afu takataka nyingine ondoa hapo.
Dada, naona kama umelewa. Kwa nini usiende nyumbani kwaje kumalizia kesho? Kesho nayo usiku.
Nani kalewa? Naomba bia.
Dada, umelewa.
Tumbo langu au lako? Naomba bia. Nawajua wahudumu mnakuwaga mnadharau mkishauza. Haya, naenda mtaa wa pili nikaishi.
Dada, unaamini sasa kama umelewa?
Hem, niache. Alafu wewe na pacha wako leo hamtaki kabisa nienjoy eh?
Ndugu yangu yupi?
Eh? Wewe si huyu hapo, huyu. Sasa naomba niondoke, naona ushajaza.
Sawa, naomba pesa yangu.
Nipi?
Naomba kwanza hela yangu ndio uondoke.
Ni kweli nimekunywa ila ndo sina hela ya kulipa.
Ulivyokuwa unakunywa ulitegemea utalipia nini?
Nimeshakunywa sasa dada, naomba
Hela yangu utalipa. Hapa uondoki bila kutoa hela.
silipi na
Hela utalipa na simu yako uipate paka utoe hela yangu.
wewe dada
Simu yako uipate paka utoe hela yangu. Sikupi.
Kulikoni hapo?
Si huyu dada kaja hapa kaagiza bia nimempa kanywa, baada ya kulewa naambia nipe hela yangu, nataka uondoke bila kutoa hela yangu.
wewe umeamua kunifuata mpaka nyumbani eh? Eh?
Yaani hapa kumekuwa tena kwenu, sio?
Nimesema simu uipati.
Unamdai shilingi ngapi?
30,000.
Haukuwa mpango wangu. Siko tayari kwa baba kwa sasa.
Unamaanisha nini?
Namaanisha nini? Mimi siwezi kuwa baba wa huyo mtoto. Naomba utoe hiyo mimba.
Nisikize Amos. Mimi siwezi kutoa hii mimba. Sijui umenielewa.
Kwani hii ni mimba ngapi wewe kutoa? Eh? Nisikilize Tina. Huwezi kutoa mimba, si ndio? Eh? Naomba nikwambie. Toa hiyo mimba. Mimi siwezi kuilea hiyo mimba Tina. Naomba unielewe. Siwezi kumlea huyo mtoto na sijui umenielewa Tina.
Haijalishi. Nimetoa mimba moja, mbili, ila kwa hii siwezi kutoa.
Yaani mipango nilionayo kwa mtoto wangu akizaliwa, nina mipango rundo kidogo.
We.
Kwanza nitampeleka mbuga za wanyama. Sasa wewe mama una jukumu la kuchagua mbuga gani apelekwe. Na jambo la pili nitakalofanya, nitahakikisha napiga kelele dunia nzima itambue kuwa mimi nina mtoto nimezaa na Tina, mtoto wa Mr. Gamba. Umeonaje hiyo? Na kingine, jambo la tatu sasa nitakachofanya mimi, mtoto wangu nitamnunulia kagari kadogo kadogo ka kuchezea. Na hapo sasa utapata nafasi ya wewe mama yake mzazi kuchagua nini unataka.
Mimi nataka la kuanzia, lakini nataka lenji.
Lenji, hilo umepata. Unajua kwa sababu gani nafanya hivyo? Nafanya kwa sababu wewe ni mama wa mtoto wangu, umenipa zawadi kubwa sana duniani. Unajua kwenda kuitwa baba, alafu sio baba tu, baba wa mtoto aliyezaliwa na mwanamke ninayempenda.
We.
Moyo pole, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.
Majibu ya vipimo vyako yametoka tena.
Ehe, ni vipi na ni lini uwezekano wangu kupata mimba utakuwa mzuri? Nahitaji kupata ujauzito haraka.
Nasikitika kukutaarifu kuwa hauna uwezo wa kushika ujauzito.
Dokta, unamaanisha nini?
Kutokana na utoaji wa mimba holela ambao ulikuwa ukiufanya, umeharibu kabisa mpangilio wa kushika mimba. Hivyo basi imepelekea infection katika mfumo mzima wa kizazi chako.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Kila nalofanya kwa ubaya, binadamu nafsi zao hazina haya, unafahamu, wanataka niteseke, ninyanyasike, kesho nizike.